Bila huruma, na leo tuko na mtoto wake hapa. Kwa ndugu Magere, karibu uweze kumtambulisha.
Asante sana, asante sana. Niko na mtoto wa marehemu Godfrey Luena. Lakini sio huyo peke yake, sambamba naye ameambatana na mdogo wake marehemu. Sasa kwa upekee sana ninaomba sasa nimpe nafasi mdogo wa marehemu apate kuzungumza, na mara baada ya kuzungumza mdogo wa marehemu nitamkaribisha mtoto wa marehemu pia apate kuzungumza na kueleza hisia zake juu ya mateso na mambo mazito ambayo aliyapata baba yake marehemu Godfrey Luena. Kwa hiyo naomba sana nikukaribishe upate kuzungumza na Watanzania wako tayari kusikiliza. Karibu sana.
Kwa majina anaitwa Frenki Joakim Lwena, ni mdogo wa marehemu Bwana Godfrey Lwena. Ndugu yangu aliuawa tarehe 22 siku ya Alhamisi 2018, ilikuwa ni mida ya saa 1:30, kwa sababu saa 12 tulikuwa tumewasiliana. Baada ya kutoka shamba akafika nyumbani akawa amepumzika pale na familia yake, akiwa yeye, mke wake na watoto wake wawili ambao ni Kulwa na Doto, ambaye mmoja ndio niko naye hapa. Ilipofika mida hiyo ya saa 1:30 kwenda kama na dakika kama 37 hivi, ghafla akaona umeme umekatika nyumbani kwake. Ulivyokatwa ule umeme, akamwambia kijana wake yule mdogo, akamwambia hebu nenda pale nyuma kaangalie ile mita, kwa nini umeme umekatika wakati umeme nimeweka jana tu, kuna shida gani? Alipotoka nje akamwambia baba, mbona nje huku umeme sehemu zingine unawaka? Akasema unawaka, tatizo ni nini? Ikabidi sasa atoke mwenyewe. Alipotoka anazunguka kuangalia ile mita, kumbe wale wauaji walichokifanya walifika kwanza pale wakaenda kukata ule waya kuzuia moto kwa umeme usiwake, kwa kuna giza. Sasa alipofika pale wakaanza kumvamia na mapanga, wakaanza kumchalanga. Sasa kwa sababu kakangu naye alikuwa ni giant, alikuwa na nguvu, akajaribu kupambana nao, kwa sababu wale wauaji inaonekana walikuwa kama wanne, walikuwa na matochi, wana mapanga, wakawa wanapambana naye. Sasa katika kupambana naye akajaribu kuwadhibiti wawili. Sasa alivyowadhibiti wawili, wengine kataka kama kukimbia, wakasema mkikimbia huyu atakuja kutunani. Kwa hiyo wakawa wanamkata sasa kwenye mikono, akamkata kwenye mikono, akawa anakata kichwani, unaona bwana, mpaka kafikia kipindi akaishiwa nguvu, akadondoka. Sasa zile kelele zinavyopigwa, baadhi ya watu wakasema bwana, pale kwa mheshimiwa diwani kavamiwa. Wengine wakawa wanapiga simu kituo cha polisi Ifakara, maana ndio kituo chetu cha wilaya kile. Lakini zimepigwa simu polisi, hakuna uwezekano wote waliofanya kuja labda kuja kuangalia hali ya mtu aliyovamiwa, na yule ni mheshimiwa alikuwa anajulikana. Matokeo yake baada ya kuhakikisha ameuawa, polisi pale walikuja mida kama ya saa 5 au saa 6. Nafikiri kuna mtu sasa alikuwa ameshapata taarifa, kwa sababu huyu bwana ameshauawa, ndio wao wakawa wamefika pale. Wananchi wakawauliza, mtu ameuawa saa 2 kasoro saa 1 na dakika 37 anavamiwa, mpaka tunapiga simu mnashindwa kutoa ushirikiano, mnakuja sasa hivi mtu amekufa. Basi baada ya kutokea tukio, tukapeana taarifa ndugu na jamaa, tukajaribu sasa kwenda kuanza kufuatilia, lakini ukija kufuatilia nakuta ni mambo yanakuwa ni magumu. Watu wamekuja wamekamatwa, lakini haikupita hata miezi mitatu wote wakaachiwa. Yaani haki ya mtu haipatikani. Mtu ameuawa kinyama, unaenda polisi unatoa ripoti, mtu anakuja anakamatwa, ndani ya wiki miezi mitatu miwili mtu anaachiwa, wote wameachiwa. Mpaka sasa hivi hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa ndani. Na ukijaribu kupambana ukipita kuna huko watu wanakuja wanakupa vitisho. Kwa sababu mimi nilijaribu sana kupambana kushoto kulia, lakini haikuwezekana, ilikuwa ni ngumu. Mpaka nafikia kipindi watu wanakuambia bwana wewe sasa, kwa sababu unaonekana wewe ndio mkubwa, marehemu amekuacha wewe, kwa sababu marehemu kutoka yeye ndio mimi. Kwa hiyo watu sasa wanasema bwana, inawezekana wewe tena watu wakadili na wewe. Nimekuja nimeambiwa kabisa watu waliomuua kaka yako ni watu wakubwa, huwezi kupambana nao, bado mdogo sana.
Yaani kwa sababu watu wana mamlaka na ukubwa wao, wana position zao, kwa hiyo wanafanya lolote wanalotaka na wakiamini sheria wataipindisha. Sasa hii kwa nchi hii maka tunaishi, hata ukiwa na haki yako unashindwa kuipambania kwa sababu unaishi kama mkimbizi. Ukijaribu kufuatilia haki yako unatishwa. Haki ni ya kwako, lakini utatishwa. Kwa sababu mimi nafikiri kabisa kwa maisha ya kibinadamu hakuna sehemu salama mtu kama nyumbani kwake. Ina maana hata ukitembea ukitoka ukifika nyumbani kwako unamshukuru Mungu kwamba sasa nimefika sehemu salama. Lakini sasa hivi kwa hali Tanzania haipo. Unaweza ukawa nyumbani kwako ukauawa hapo hapo nyumbani kwako. Na matukio mengi yamefanyika, watu wameuawa nyumbani kwao. Ni vitu ambavyo vinasikitisha sana, yaani tumefikia hatua ambayo ni mbaya. Na yule bwana kwa sababu alikuwa na misimamo, akisema jambo lake ni hili ni hili, kwa sababu alishamfuata zaidi ya mara 4 kipindi kile imepita ile nunua nunua madiwani ile. Walimjia na hela, yule bwana akawaambia hapana, niko nasimama na wananchi, natetea haki za wananchi, sitarudi nyuma, na mimi ni Chadema, siwezi kuwa CCM hata siku moja, kwa sababu siwezi kwenda CCM. CCM nyinyi hamna haki, mnataka kudidimiza haki, mimi siko tayari. Na kwa sababu yule bwana alikuwa ni msimamizi, mwangalizi wa kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC, kwa hiyo alisimama imara sana, nikisema jambo langu ni hili ni hili. Kulikuwa kuna migogoro kule ya bonde la mto Kilombero, alikuwa anasimama yeye kutetea wananchi, na hilo ndio lilikuwa limeleta shida sana. Walimuita wakamwambia, bwana wewe unaonekana uko upande wa pili unatusumbua sana. Akamwambia hapana, mimi siwasumbui, natetea haki kama ni haki yangu. Na sisi alikuja kutuambia kabisa kama familia, akasema nawindwa sana, natafutwa sana, lakini sitarudi nyuma. Wananipa hela, lengo nipindishe haki, nisotetee wananchi. Naweza nikapokea hela leo, siku zangu za kuishi sijui anazijua Mwenyezi Mungu. Unapokea hela leo unaweka mfukoni, kesho umekufa. Mbele za Mungu unaenda kujibu nini? Akasema hiyo kwangu haitawezekana kabisa. Na alisimama kwa msimamo wake mpaka walipofika kumvamia kumuua, hakubadilika. Kwa kweli ndio hivyo tunaomba, lakini kesi mpaka sasa hivi kesi hakuna, watu wote waliohusika na mauaji wako nje. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa yuko ndani mpaka sasa. Kwa hiyo ukijaribu kupambania haki inakuwa ngumu. Lakini na sisi hatukatishi tamaa, tutazidi kupambana kwa sababu tunaamini kabisa katika nchi hii haki kwa upande wa Chadema na sio CCM. Kwa hiyo tunasimama imara na Chadema yetu. Imagine tumefika leo, tuje tukutanike, tufarijiane, tupeane mawazo mazuri juu ya chama chetu na maendeleo yetu ya wananchi. Lakini tumefika tu watu wanakuja wanapiga ribbon na wanasema hapa hakuna kuingia. Polisi wamemwagika kama vile nchi tuko Darfur bwana. Hapa ni Tanzania. Sasa polisi wanatumika kwa sauti za watu, sauti zenye mamlaka kutunyima sisi haki yetu. Hii sio sawa. Yaani ndani ya nchi hii tunachofanyiwa sio sawa. Mimi nafikiria kwangu ndio hayo. Nasikitika sana. Ngoja nimkaribishe kijana wangu naye niko naye hapa. Naye atakuja kuzungumza machache tu kwa ufupi. Asanteni sana.
Asante, asante sana na pole. Mungu aendelee kuwatia nguvu kupambana katika kudai haki, na kwa masimulizi hayo mtaweza kuelewa kwamba kwa nini hawa watu tumewaita mashujaa, na sisi kama Watanzania tumesema tutaadhimisha mchango wao katika mapambano ya kudai haki na utawala wa sheria. Karibu sana, utajitambulisha, ni kijana wa marehemu, jitambulishe, na kama ulilishuhudia tukio la ukatili wa marehemu baba yako lisimulie vizuri tu. Karibu sana.
Asante kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Madron Godfrey Rwena, ni kijana wa marehemu Godfrey Joachim Rwena. Siku nakumbuka kabisa siku ya tukio ilikuwa siku ya Alhamisi tarehe 22 2018, ambao majira alikuwa kwenye majira ya kwenye saa 1:30. Vingi sana kaelezea hapo ndugu wangu, lakini naomba nirudie tu kwa sababu nilishuhudia. Ilikuwa mida ya saa 1, umeme ulikata ghafla nyumbani. Ulivyokata umeme, babangu akanituma akaniambiaje, umeme mbona umekata na nimeweka jana, hebu zunguka nyuma, kwa sababu mita yetu ya umeme ipo nyuma. Zunguka nyuma kule kaangalie. Nikazunguka ghafla nikaenda kuangalia. Baada ya kuzunguka kule nikakuta kwengine nyumba zingine umeme unawaka, ila kwetu sisi pale kuna mita, yani kama Kama pamezima. Nikarudi nikampa majibu, bwana, kule panawaka, ila kwetu sisi pale pamezima. Akaniambiaje? Sawa. Akavua shati akawa anakunywa maji, akaamua azunguke nyuma kwenda yeye mwenyewe kuangalia. Mimi nikarudi ndani kwa sababu nyumba imekaa kama mfumo wa helo. Nikarudi ndani, nikaingia ndani kuja kuendelea kufanya shughuli zingine. Mara ghafla yeye alivyozunguka nyuma, nikasikia tu sauti kwamba inatoka, mama nisaidie, nakufa. Sasa mimi nilivyosikia sauti ile, ghafla nikashtuka, nikakimbia kwenda nyuma. Wavunipiga taa machoni huku wakiwa wananitishia, wasema wewe unatujua sisi tutakuua. Nikabidi nirudi haraka. Nimerudi nikaingia ile bahati nzuri nyumba yetu ilikuwa haijaisha vizuri madirisha. Nikaingia kwenye chumba kimoja ambao iko chumba nilichoingia naona matukio, tukio lote linaloendelea huko nyuma, ilikuwa dirisha halijaisha, nikawa nachungulia. Nilipoingia katika kile chumba ndo nikamkuta ambao babangu mwenyewe wanamshambulia, ila yeye bahati nzuri kidogo alibahatika kumshika mmoja huku na mwingine huku. Sasa yule wawili hao walivyowashika walikuwa nguvu yani kama kawazidi kidogo. Yule mmoja ndo akawa anahangaika kuwafukuza wadogo zangu pamoja na mama yangu. Mimi nipo nachungulia mule. Sasa yule aliyekuwa anafukuza wale wawili walioshikwa hivi, yule mwingine alikuwa anafukuza watu kule, nafasi alikuwa hana. Kuna mmoja alitokea ambao ndo mtu wa nne, akaja yeye alikuja na kishoka, yani kishoka tuseme, alivyoona baba kawashika wale watu wawili hivi, yeye akamkata mikono humu. Alivyomkata mikono, yani hapo alivyokatwa mikono kiufupi ndo akaishiwa nguvu, akaanguka chini hapo hapo, wakampasua na kichwa. Mimi nashuhudia.
Ndugu Magere, masimulizi haya yanatia huzuni, simanzi, yanatia simanzi sana kwamba huyu ni kijana anasimulia baba yake kwamba wauaji hawa kwa impunity kabisa, wakiwa aidha wanafahamika, walimpasua kichwa baba yake, na kijana alishuhudia. Masimulizi yanatia uchungu sana haya. Ninafahamu ndugu Magere uko na mmoja wa wanafamilia wengine ambaye ni kutokea Singida, mke wa Alex Joas Magubi, huyu ni marehemu. Kwa hivyo ni kukaribisha basi uweze kumpa nafasi ya kuzungumza. Masimulizi yanatia uchungu sana haya.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Bara. Tuko naye pia mke wa marehemu Alex Joas Magubi. Huyu aliuawa tarehe 25 mwezi wa pili 2020, naye pia alikatwakatwa na mapanga kuelekea kipindi cha uchaguzi. Kwa hivyo sasa naomba nimkaribishe mke wake anayejulikana kwa jina la Zara Idi Ibuva ili naye aweze kuzungumza machache kuhusiana na tukio la kuuawa kwa marehemu.